Naam, tunaendelea na mahojiano na baadhi ya viongozi wa serikali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mimi mtangazaji wako Martin Godfrey Mhone. Naam, tuko na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa, unaweza kujitambulisha?
Asante. Kwa jina naitwa Shio JACKLINE FEDRICK, ni EXCOM Finance kutoka UDBS.
Ndio. Sawa, karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, shughuli inayoendelea ndani tumeisikia na tunaielewa ni kuvunja bunge. Una maoni yoyote kuhusu mambo yanayoendelea hapo ndani?
Ndiyo, mimi kama kiongozi wa DARUSO naona kwamba kwa kujaji kwa kiujumla, naona siasa inazidi kuchangamka na tunajifunza mengi.
Ndio. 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 Ndio.
Imekuwa ni platform nzuri, hata wageni wanaotoka nje wakiingia hapa ndani wanajifunza. Mandhari imekuwa ya kibunge zaidi na tunapata kujifunza vitu mbalimbali kutujenga zaidi katika kuwa viongozi wa baadaye.
Ndio. Ndio. Na natumai katika awamu yako wewe pia ulikuwepo humu ndani, si ndio?
Ndiyo,
Kupitia awamu yako na awamu ya sasa hivi kuna tofauti gani?
mimi nipo awamu hii hapa ya sasa hivi ambayo tunaenda
Ya sasa hivi. Ndio. Na ya zamani?
na ya zamani ya Mheshimiwa Noel Mtati, tufanye comparison.
Ndio. Comparison unayo.
Ni kwa sababu mimi kama kiongozi nikipokea maoni ya watu wa nje
Ndio.
wanaona kwamba au na sijafanya clarity kutoka kwa watu wanaosoma political science, lakini wanaona kwamba awamu iliyopita ilikuwa vizuri zaidi kuliko hii.
Ndio.
Lakini nikifanya analysis kwa kuangalia wizara, kwa kupitia wizara moja moja, naona kuna tofauti na kuna kila waziri amekuja na kitu kipya cha tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unaona kuna utofauti katika performance za kiwizara ambayo imejenga sifa tofauti katika regime hii hapa.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio nikifanya analysis ya moja kwa moja naweza nikasema mfumo waliotumia ni tofauti na mfumo uliopita. Kwa hiyo ni tofauti.
Ndio.
Wao walikuwa much of walifanya ziara, yani walikuonekana zaidi kwa nje.
Ndio.
Kwa hiyo unashindwa kufanya analysis nzuri, labda tungempata mtu kutoka political science.
Wewe unaona kama mifumo ikiwa tofauti haina madhara kwenye serikali yenu?
Nikisema mifumo simaanishi structure za uongozi au mfumo wa uwajibikaji, lakini kila kiongozi akija madarakani anakuwa ana maeneo ambayo yeye anataka kuyashika zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ukiona sasa hivi Mheshimiwa Godwell Paul ameweza kupitia baraza lake tumeona kwamba mikopo ya wanafunzi imeweza kushughulikiwa vizuri sana.
Ndio, kweli.
Iko ni kitu cha kujivunia. Tumeona kwamba upotofu wa wanafunzi kupitia taarifa zisizo sahihi umepotea, umepungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Kweli.
Kwa kila kiongozi anapokuja madarakani kuna maeneo ambayo anashika.
Ndio.
Kwa kila kiongozi kukimtathmini kwa objective alizokuja nazo, tunaweza tukasema amefanya jambo zuri, ametendea kazi nyadhifa yake aliopewa.
Ndio. Kwa hiyo wewe kwa sekta yako una kama kamati ya fedha, maana hiko ni kiungo muhimu sana katika serikali.
Kama kamati ya fedha.
Wewe kama wewe unaona nini kwenye hii miaka yako ya kuhudumia serikali ya wanafunzi?
Unaona nini?
Ndio.
Mimi naomba niende moja kwa moja kwenye mapendekezo.
Mapendekezo.
Exactly.
Ndio.
Mapendekezo yangu ni kwamba tungepata waziri wa fedha ambaye ana utaalamu zaidi wa masuala ya biashara, masuala ya uhasibu.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa vizuri zaidi katika kufanya, tunasema sisi, utumiaji mzuri wa rasilimali. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwenye ripoti pamoja kwamba uongozi uliopita tulikuwa na madeni, kwa hiyo yanakuja kuathiri bajeti za mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kupata, kwa mtazamo wangu, tunahitaji kupata kiongozi ambaye ana ubobezi katika masuala ya biashara na fedha, ambaye atashika wizara ya fedha na pamoja na wasaidizi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii itasaidia katika swala zima la kuweka bajeti na swala zima la kushughulikia kwamba kila pesa inavyotengwa inaenda katika maelekezo yake husika.
Ndio. Asante ndugu mheshimiwa, asante sana kwa maoni yako. Nashukuru, tutaendelea kupata mbili tatu tukiingia tena hapo ndani. Asante sana, karibu. Asante. Naam, tunaendelea bado na mahojiano na viongozi wa chuo